Gilly Bonny Online TV.
Watani wameondoka jana, wameondoka alfajiri ya leo kuelekea ya Guinea kuvana na HOLOYA, lakini watani wamezindua jezi Jimmy, lakini jezi zimezinduliwa ila hazipo, zitakuja let's say tarehe 12 hivi, alafu tarehe 15 zitaanza kuuzwa rasmi kwenye maduka yao, watayatangaza. Umepokeaje swala hili? Maana watu wengi wakaanza kucomment kwamba mnazinduaje jezi alafu hazipatikani hivyo, na jezi wameweka bei ile ile ya shilingi 35,000 tofauti na nyinyi ambao mmeweka jezi 50,000.
Kwenye business strategies wamefeli moja kwa moja. Tunawaondoa kwenye ushindani wa kibiashara kwa sababu mtu unapomwambia kuna jambo fulani na lile jambo likazinduliwa, manake na yeye anakuwa na shauku ya kufanyaje, ya kwenda kununua. Lakini unapomtengenezea gap, kwanza unaruhusu hata wale watu ambao pirates sio, wanaweza akatengeneza jezi feki kwa sababu ashaona sample, utazikuta zinazagaa mtaani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ile hamu tena ya kununua jezi na kuwa haipo, umeelewa. Tatu, mtu anatamani kuiona timu yake inapocheza popote, either iko nje ya nchi, iko ndani ya nchi, yeye anapoenda kutazama mpira na jezi yake kwa maana ya kusapoti. Lakini kuna pesa fulani pale ingeingia, ingeweza kuwasaidia kwenye hizi ruti. Sasa kuanzia leo mpaka tarehe 15 ni mbali sana. Kwa hiyo ile ni failure, na ni kwa sababu wameshindwa kujipanga, wameshindwa kucontrol pressure ambayo inatoka nje. Unajua mpira wetu huwa tunatazamana kwamba huyu kazindua, ngoja na mimi nijibu mapigo. Lakini huwezi kujibu mapigo kama una, yani wanasema jikune pale mkono wako unapofikia. Wale hawakuwa na uwezo wa kwenda kuprint jezi. Umeelewa? Na ndio maana wameomba sample, lete angalau sample tutulize hii pressure, lakini uwezo wa simuona wamechelewa kuondoka, hela hawana. Umeelewa? Wameenda siku ile kwenye acha uzinduzi.
Uzinduzi.
Yaani unaweza kusema yani ligi inaendelea lakini wao wapo kwenye pre-season wakaenda zao Uarabuni. Sasa kule Uarabuni Dubai, mtu mmoja anasema bana, mimi nawapeleka, mwekezaji nawapeleka. Umeelewa? Kwa wakaenda wakasafirishwa kama ambavyo tunasafirisha mizigo. Sasa this time wanatakiwa waende kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka mdhamini na yeye wamemchomoa, kuna vitu vyake vingi wamevichomoa kwenye jezi. Akasema basi kama nyinyi mmechomoa vitu vyangu, hebu ngoja tuone, nendeni. Ndio ngoma unaona ikawa kimya. Lakini bahati nzuri naona kama wamezungumza naye vizuri ndio wamepata nafasi ya kusafiri. Sasa usifanye kitu kwa miemko, usifanye kitu kwa kuiga, kutaka kushindana, uwezi, utaumia. Wewe level yako ya sasa hivi ni ya kusubiri Yanga wafanye jambo lao liishe, we uje na wewe ujipapatue papatue na uwe na uhakika na iko unachoenda ukifanya. Unajua bwana, unapowekwa ulingo alafu mwenzio akaenda akaperform vizuri, wewe unayekuja lazima uje na kitu tofauti. Ukija kikawaida kawaida watu watakudisqualify, watu watakusema, umeelewa? Watu watakutoa kasoro, na ndio kilichotokea. Hata ukitazama ile jezi iliyotambulishwa, unaona hata ikunyoshwa vizuri. Yaani unaona kabisa ni tukio la kukurupushana. Kulikuwa mna haja ya kukimbilia hivyo kama hujajipanga. Unaleta sample wakati hujaweza kuprinti mzigo mwingine, maana yake ni nini sasa? Hii hatujawahi kuona duniani kote, yani kwamba eti kitu kinazinduliwa afu kumbe hakipo kwenye stock. Hamna, sababu ukizindua fast watu wanakimbilia kwenda kwenye maduka ili waweze kufanya biashara, kwa sababu ndio kwa wakati huo kipo hot. Saizi mtu kashaiona, kashaitoa kasoro mpaka kashaikinai. Kwa hata ikitoka kuna kuwa hakuna jipya. Lakini hata hivyo ukitazama hata jezi yenyewe ni afadhali hata ambavyo hawakuprint. Naamini watakuja na kitu kingine, lakini kwa ile big no, ile ni jezi ambayo ya kawaida sana. Yaani hata mimi ambaye si mchoraji mzuri siwezi kutoa kitu kama kile. Umeelewa? Yaani kuna mbona vitu viko vingi, unajua ku design. Kuna watu wamezaliwa duniani, Mungu amewapa kipawa cha kudesign kitu. Mpe fursa yule mtu, usitake kila kitu. Sasa ile jezi amedesign Ahmed. Sasa Ahmed yeye ni design. Haitujiulize yani, wewe Ahmed umepewa kazi ya kuwa manager wa idara ya habari. Leo wewe tena ukadesign jezi wapi na wapi? Ndio kitu alichokitoa kile.
Sawa. Jimmy, wakati Simba wanazindua jezi zao, afisa habari Ahmed Ally alisema kwamba Watavaa jezi za mdhamini haya kwa maana ya Visit Tanzania kwenye mchezo tu, lakini swala la kusafiri na masuala mengine wataendelea kumvaa mdhamini wao. Lakini cha ajabu wakati leo alfajiri wanaondoka, tuliona wamevaa makoti ambayo yana Visit Tanzania. Nikapita kwenye peji ya Haji Manara akasema kwamba msemaji anazungumza vitu ambavyo havijui kuhusiana na klabu yake. Binafsi una nini la kumwambia Ahmed, lakini pia una nini la kusema kwenye kauli ya kwenye posti ya Haji Manara?
Ni kutokuwa na weledi, kwa sababu unajua weledi ni dhana pana sana ambayo mtu unayepata nafasi kwenye taasisi fulani ukaaminika wewe ndiwe mtu wa kutoa taarifa, lazima utoe taarifa ambazo bodi imekubaliana. Lakini ukitoa kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, unaweza ukajikuta una present mawazo yako zaidi kuliko mawazo ya taasisi, ambapo taasisi ikija kukupa taarifa sahihi unajikuta ushatoa boko tayari. Na ndicho kinachofanyika. Weledi umepungua kwa sababu saizi nani anasimamia pale? Hamna. Hamna. Yani yule mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia misingi ya taasisi ikaenda vizuri, hasa kwenye utoaji taarifa, watu wanapishana pishana tu, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, mwenyekiti anaongea hiki, msemaji anaongea hiki, akija CEO anaongea hiki. Ni kwa sababu hawakai meza moja wakazungumza na kukubaliana. Inawezekana labda yule bwana mdogo kwenye vikao vikubwa anakuwa apewi, wanasema zile hadidu rejea kwamba nini kilizungumzwa na nini kifanyike. Unaweza kuta yeye wakati mwingine anasubiria message ya iji na tayari waandishi mshafika, basi anatoa yale ya kwake akiamini anaweza kaa yuko salama. Lakini tumii naona ni kutokuwa ni kuto value thamani ya mtu ambaye amekupa pesa, kwa sababu haya mambo ya udhamini ni masuala ya makubaliano baina ya pande mbili na mkawekeana misingi na taratibu kwamba tufanye 1 2 3, si ndio? Sasa haiwezekani leo hii mmekubaliana hiki afu kije kifanyike hiki. Kama mmekubaliana kwenye safari mtavaa kiti ya aina hii, natakiwa mvae hivyo. Alafu kwenye mechi mvae kiti iwe na muwe mmekubaliana kimaandishi. Kinyume na hapo, mimi naweza nikasema ni mwendelezo wa yale tunayosema, kila mtu sasa hivi anataka aongee ili aonekane yeye ndiye mwenye uwezo wa kutoa taarifa, au yeye ndiye yupo karibu sana viongozi, au yeye sasa hivi ndio kiongozi. Kwa hiyo mimi naona ni wanaendelea kurudi nyuma, kwa sababu walisha set standard fulani ambayo kila mtu aliamini kwamba wao wanafanya vitu kwa kutafakari zaidi, kwa kuzingatia misingi inavyotaka, lakini kwa sasa hivi tunavyoona wamerudi, ndio hiyo na kwenda hatua 2 na kurudi na 8 sio na kujipongeza, au kurudi 10 na kujipongeza.
Tumeona squad yao. Binafsi haiko Saido, watu wakaanza maneno mitandaoni imekuwa mingi sana. Wanahisi kama kukosekana kwa Saido kunaenda kuishikisha Simba kwenye mechi dhidi ya Horoya. Kwako unafikiria?
Naungana nao. Saido amekuwa na kiwango kizuri kwa mechi 2-3 hizi zilizopita, na naamini kabisa angeweza kuwasaidia kwenye mechi hii, kwa sababu unajua mechi ya kwanza ndio inaenda kutengeneza morali pamoja na momentum kuelekea mechi zinazofuata. Ikitokea kule umepigwa nyingi, kuna namna fulani nyinyi wenyewe mnaanza kushuka ile fighting spirit, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia safu ya ushambuliaji ya watani zetu, unaona asilimia kubwa ya wachezaji ni majeruhi. Mfano Moses alikuwa ana majeraha bado hajakaa sawa. Haya, mwingine nani? Striker mwingine nani? Baleke sijui kaumia. Kwa hiyo unakuta pale Saido alikuwa na nafasi kubwa ya kwenda kuwasaidia, lakini sasa shida ni kwamba level ya fitness ya wachezaji ni ndogo, na ni kwa sababu sijui kama wana wachezaji ambao wana mwalimu wa fit, sorry, sijui kama wenzetu wana mwalimu wa fitness pale ambaye anajua misingi yake kweli ya kumtengeneza mchezaji ili aweze kuwa fit. Sababu haiwezekani eti ucheze mechi mbili tu alafu majeruhi wawe kama 100. Hivi ikitokea back to back wataweza wale mechi 3, mechi 4? Hawataweza. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ndo naona kwamba hiyo mechi kama imeisha, ni kama wanakwenda kutembea, kwa sababu Horoya navyokueleza kule Guinea ndio inaongoza ujue. Umeelewa? Imempasua huyu nani, timu hii aliyotoka Aziz Ki, ASEC Mimosas, sawa?
Aseke.
Anaongoza ligi kwenye nchi ngumu, ligi yao ni nzuri. Si umeelewa? Sasa kwa mazingira kama hayo, wewe unakwenda na timu ambayo haijakamilika, Asilimia kubwa ya strikers wako wote wana majeruhi, hawako vizuri na hawana match fitness. Ukamtegemea Kibu Denis. I say inawezekana wakauchukia mpira. Mimi siwaombei mabaya, lakini inawezekana wakauchukia mpira.
Bana Jimmy, niseme asante kwa timu yako na nikushukuru sana. Kama una lolote la kuambia mashabiki wa timu zote mbili, kwa maana ya kwako lakini pia watani, kwa sababu wote mko nje ya nchi kwa sasa,
Kila mtu ashinde mechi yake, kwa sababu wote tumeenda kwa lengo la kuwakilisha taifa. Kwa hiyo mi binafsi nasema wanayanga, tuendelee kusupport timu yetu ili tuweze kupata matokeo kwa namna vile ambavyo tunaona inawezekana. Lakini vile vile timu itakaporejea hapa tunakuja kucheza na Mazembe. Hapa ni nyumbani, lazima tuhakikishe wanaacha points 3. Mazembe ya sasa sio Mazembe ile ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo wingi wetu pia utapelekea pressure kwao na tuweze kupata matokeo. Watani zetu wameenda kupambana, waende wakajua sasa umuhimu wa kufanya pre-season nzuri, umuhimu wa kusajili wachezaji wazuri na umuhimu wa kuwa na taasisi imara, viongozi waliokamilika ili uweze kupata matokeo. Mpira ni process, unahitaji muda ili uweze kujijenga na hauna shortcut. Kwa hiyo hiki ni muda wao wa kujipima kwamba kama walikuwa sahihi au la.
ile pre-season yao ya Dubai.
Ile pre-season yao walioenda Dubai katikati ya ligi ndio sasa itaenda kuonesha kwamba je, walichokifuata kule na hao wachezaji waliokuja na huyu mwalimu aliyekuja atapata kitu, ataweza kufanya vizuri, kwa sababu mwalimu mpya, wachezaji hawajui, wachezaji wenyewe majeruhi, au unaenda kufanya nini? Mwalimu anampenda Kibu, anamkataa Chama, wao wanakasirika, wakati wao sio walimu, yeye ndio mwalimu. Sasa sijui itakuwaje.
Bwana Jimmy, asante sana na kushukuru sana.
Pamoja sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.